Basi ndo dhiki ile. Mkikuta siku bado anakuja kukatwa kichwa. Ikiingia gerezani, mkija mkakuta siko, wekeni matanga, mjue kwisha habari. Mkinikuta na mavidonda jueni basi ndo dhiki ile. Mkikuta siko, mjue kwisha habari. Utawekwa gerezani. Mtawekwa gerezani siku 10 zenye dhiki. 10 za Mungu, sio 10 hizi wiki moja na siku 3. Kawasome alipowaandikia kina Yohana Mbatizaji. Alipoandikia kina Yohana, walikaa Patmo miaka. Akina Petro, akina Paulo wamekaa magerezani siku za kutosha, na mwisho wa siku bado anakuja kukatwa kichwa. Yesu asifiwe. Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani,
Tazama, yule ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
ili mjaribiwe, na
Simama kidogo hapo. Sasa hivi ukiuliza tumekosa nini? Tumemkosea nani? Kwambia hatujui ulichokosea. Hatujui uliyemkosea. Unatakiwa mahakamani. Kwa msiojua, kesho ni mahakamani. Utakayekuwa tayari kwenda, twende. Usiye tayari kaa nyumbani. Uliza kosa, kila wanakoulizwa kosa. Kila wanakoulizwa kosa, kakosa nini huyu? Sema kosa hatujui. Kamkosea nani? Hatujui. Nani anayetupeleka gerezani? Nani anayetupeleka mahakamani? Shetani. Kwa sababu kila mtu, hakuna anayesema tumemkosea. Hapo nyuma kulikuwa na shtaka? Kulikuwa na shtaka? La, mmemkashifu rais, mmekashifu serikali. Sasa limeondolewa, limebaki shtaka, mnaendesha taasisi bila kusajiliwa. Tumejaribu kusajili, umekataa. Tumekuletea utaratibu wa kuabudu kwetu kwamba sisi kuabudu kwetu ni ili tuhamasishane kutenda mema, tuache kuzini, tuache bangi, tuache kuiba, tuache rushwa, tuhamasishane kufanya kazi kwa bidii na watu kuwatendea wengine mema. Umekataa. Unataka tusajili uporaji, utekaji, unyanyasaji, ukandamizaji unaoendelea kwenye Pentekoste ambako mmechomeka mivurugu ya kila namna kwa sababu ya kuwalazimisha kuandika katiba zitakazokuwa na uonezi. Aishivyo Jehova. Msimamo wa kufa na kupona unakwenda kuonekana katika dunia hii wazi wazi. Kwa ajili ya hayo nalirudishwa kutoka kwa wafu. Mimi siwalazimishi nyie wote nyie. Msimame na mimi. Simama utakayekuwa umeelewa sababu. Nilizaliwa peke yangu, niliokolewa peke yangu, nilirudishwa peke yangu. Nilikuja nikusaidie wewe uache kuzini. Nilikuja nikusaidie wewe uache bangi. Nilikuja kukusaidia wewe uache kujizini, uache pombe, uache wizi, uache mabaya, utende mema. Kwa ajili ya hayo nimefanyika adui wa serikali, adui wa wanadini. Hajawahi kutana na msimamo wa kufa na kupona, msimamo usioyumba. Mimi sibadilishi usemi kwa sababu nitisha. Sibadilishi usemi kwa sababu una gereza la kunifunga. Sibadilishi usemi kwa sababu umeshawahi kuwaweka watu kwenye tindikali wakayeyuka. Sibadilishi usemi. Mimi haki ni haki, nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, kijani ni kijani. Fanya utakaloweza. Msimamo wa kufa na kupona. Msimamo wa kufa na kupona. Utayari wa kuteswa, kufungwa, kuuawa kwa ajili ya kusimama na kwamba hii ni haki na ndio ubinadamu na ndivyo wanadamu tulipaswa kuishi. Yeye aliye na sikio
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
alisikie neno hili ambayo Roho ayaambia makanisa.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Ukisikia ashindaye, manaka atashindana. Ashindaye ujue ataingia kwenye mapambano. Wako watu wanasema unashindana na serikali. Serikali ni mizimu. Serikali sio watu. Watu wakikosea ni lazima uambie hili jambo sio sawa. Serikali sio miungu ya kwamba uwezi ukajitetea wakiamua jambo baya. Nasimama hapa, wananisikiliza na wananifuatilia. Walishatufungia kuabudu, mwezi umepita sasa. Tungeacha kuabudu tungekuwa vilabuni muda huu. Tungekuwa kwenye mapombe muda huu. Tungekuwa kwenye mabaya muda huu. Mpaka hapa tunaabudu kwa sababu hiki tunachokifanya ni chema, lakini serikali kupitia mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi ya mkoa ya wilaya ya Mbeya walitangaza na kutupa masaa 48 tusiendelee kuabudu. Tunaendelea kuabudu. Tungeacha wasingekuja kutubembeleza rudini kuabudu, kwa sababu akina Makaveli hawa wavuta bangi, wezi hawa, hawa vijana wote wa airport hawa Hawakwenda kuchukuliwa na mkuu wa wilaya waje kuabudu hapa kanisani. Hawakwenda kuchukuliwa na OCCID au polisi au OCD waje waabudu. Wote mliotoka airport, wezi na wavuta bangi, hebu piteni mbele hapo, piteni mbele. Hawakwenda kuchukuliwa na mkuu wa wilaya hawa. Hawakwenda kuchukuliwa na OCCID. Amemshikilia huyu Makaveli. Amemshikilia huyu Makaveli mpaka Makaveli anakuja kuokoka hapa. Anakuja kuokoka hapa huyu Makaveli huyu. Anakuja kuokoka hapa. OCCID tunamwambia Makaveli kaokoka. Anasema lile jambazi la kuvunja vunja maduka ya watu, lile ambalo tulishikilia wiki mbili zilizopita, mpaka wiki mbili zilizopita huyu alikuwa jela, alikuwa anavunja vunja vitu vya watu. Hawa hawakuletwa na mkuu wa wilaya wala mkuu wa polisi wala mkuu wa upelelezi wa wilaya. Leo hii tungeacha kuabudu, nani angewarudisha hawa? Tungeenda kuwakuta kwenye pombe tukawarudisha, inawezekana tena? Tunaendelea kuabudu hapa. Hawa wavuta bangi hawa, hawa majambazi hawa, hawa wezi hawa, wameletwa na mkuu wa wilaya hawa, wameletwa na mkuu wa polisi hawa. Wamewaweka jela mara ngapi hawa? Wamewaweka jela mara ngapi hawa? Jela zimewabadilisha hawa? Wanafunzi wa sekondari na vyuo mliokuwa mnajizini, dini ziliweza kutatua tatizo la kujizini? Mliokuwa mnatembea na waume za watu, tatizo liliondolewa na polisi nyie? Mliokuwa mnaumauma ovyo, tatizo liliondolewa na hospitali au polisi nyie? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kutii mamlaka, mpaka hapa tuko hapa. Mamlaka haitaki tukae hapa. Mamlaka inataka tukae. Mamlaka, naposema mamlaka, namtaja mkuu wa wilaya ya Mbeya. Aitupa masaa 48. Sasa hivi ni siku, ni wiki. Inawezekana sema katuacha kwa huruma zake. Tunaishi kwa huruma ya Mungu. I'm telling you, tunaishi kwa huruma ya Mungu. Alimadamu Mungu alikupa mamlaka kwa ajili ya kuwatesa watu wa Mungu, kama amekuruhusu, una haki ya kututesa. Atakuwa amekuruhusu kwa muda, kwa sababu ameruhusu dhiki ya muda wa siku 10 na kutiwa magerezani. Lakini nataka nikuonyeshe mtu yoyote uliye popote, huu ni msimamo wa kufa na kupona. Ni msimamo wa kufa na kupona. Baba zetu wangekuwa walegevu kutangaza maneno haya na haki hii, sisi tusingeacha tabia mbaya tulizokuwa nazo. Wako walioteswa, wako waliofungwa, wako waliokatwa kichwa, wakasimama na kusema ubinadamu ni huu, wakasimama na kusema haki ni hii. Sisi tukafikiwa na maneno haya, tukabadilika tabia, tukaanza kutembea soko kwa soko, tukaanza kutembea vilabuni. Hawa baada ya kupita kutoa ushuhuda, wenzao hawa wawili hawa wamekuja leo hawa. Wamekuja leo hawa. Hawa baada ya kupita kutoa ushuhuda, nasema tunaigiza kutoka vilabu vya maendeleo na Nkwenzuru kule airport kule, wamekuja leo wanasema kama akina Makaveli wanabadilika, akina Prosper wanabadilika, akina Doni wanabadilika, akina Adonai wanabadilika, akina Rashikiuda wanakuja. Vijana hawa wanasema hebu twende kwenye kanisa hilo, inawezekana tukabadilika, inawezekana tukaacha mabaya. Msimamo wa kufa na kupona. Nataka nisome maandiko, nisome maandiko. Yohana, mkiwa hapa hapa vijana, simameni hapa hapa. Simameni hapa hapa. Yohana kwanza sura 3 mstari wa 16. Karibu nisomee. Imeandikwaje?
Anasema, katika hili tumelifahamu pendo,
Katika hili tumejua pendo,
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
kwa kuwa yeye Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu,
Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu
imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu
kwa ajili ya hao ndugu.
kwa ajili ya hao ndugu. Hawa hapa nilipo hapa wananuka pombe. Hivi hapa nilipo hapa wananuka pombe sana. Mmewatoa kilabuni, si ndio? Umewakuta kilabuni wanakunywa, si ndio? Asubuhi ya leo, si ndio? Umeambia twendeni kanisani, inawezekana mkabadilika kama tulivyobadilika. Nataka nikutangazie mtu yoyote uliye popote, kuacha dhambi na mabaya tunaacha kibabe, kwa sababu shetani na wafanyabiashara wa gongo hawezi kukubali wote tuache gongo. Shetani na wauzaji wa madawa ya kulevya hawezi wakakubali wote tuache madawa ya kulevya, kwa sababu ni biashara zinazowalipa. Lakini nataka niseme hawa watoto wanaangamia, wanabadilika, wanaharibika na madawa hayo ambayo wewe unapatia fedha. Aishivyo Jehova, Petro alisema tutamsikiliza Mungu na wala sio wanadamu. Tutamsikiliza Mungu na wala sio wewe. Wewe inawezekana hawa kuvuta madawa ya kulevya hawa ni faida, kwa sababu wanaotengeneza madawa ya kulevya watakosa cha kufanya. Lakini Mungu aliyewaumba asingetamani hawa wawe wanalala vilabuni na kunywa mapombe machafu.
Katika jina la Yesu aliye hai, tutakutokea macho makavu. Unayo magereza, unazo pingu, unavyo vya kutufanya, lakini Mungu alitutuma tutoe uhai kwa ajili ya hawa. Mahakama ni yako, polisi ni yako. Baada ya hapa na hivi ninavyoendelea, tuma yoyote aje afanye chochote. Nikiwa gerezani nitasema haya, nikitoka gerezani nitasema haya. Nimepoteza mwanangu wa pekee kwa sababu ya haya, nami niko tayari kuondoka duniani kwa sababu ya haya. Lakini walevi hawa na wavuta bangi hawa na wabuya madawa ya kulevya hawa, siku moja mama zao wafurahi, siku moja familia zao zifurahi. Majambazi hawa na wezi hawa, siku moja watu walale salama, walale salama. Hatuwezi kutii mamlaka hata kwenye mambo ya uonezi. Hatuwezi kutii mamlaka hata kwenye mambo yenye wivu. Tuache kuabudu, tuende wapi? Tuende wapi? Dini gani ulioiona? Dini ulioiona dini inashughulika kubadilisha wavuta bangi, wabuya madawa ya kulevya, majambazi kwa sura kama hii, kwa kasi kama hii, kugeuza makahaba, kuacha ukahaba kabisa. Kwa sababu watu kwenye dini wanajua tu kupiga makofi na kuimba pambio, lakini ukahaba uko pale pale. Hata ukiangalia wanavyovaa unajua bado ni makahaba. Hata ukiangalia wanavyoimba unajua bado ni makahaba. Na ndio maana hamuamini, kwa sababu wachungaji na wahubiri mnaoamini ni wale ambao wanapoenda kuhubiri wanapiga pombe kidogo. Huyo Rusekero si ndio mlimpigaga picha kule nyuma mkasema akanywa pombe na bado akatukana na maaskari akafanya na hiki, mkamwachia na bado ndio mhubiri mnayemwamini. Wako na waimbaji chungu nzima. Mumeshasikia story zao. Ili waimbe walikuwa wanajichoma sindano. Sindano za madawa ya kulevya. Wanakunywa na konyagi kidogo. Ndio maana mnafananisha makanisa yote. Mnachojua makanisa yote yapo kwa ajili ya kukusanya sadaka za watu. Nisikilize yeyote unayesikia mahali popote. Liko kanisa inashushwa kutoka mbinguni, liko kwa ajili ya kukusanya mateso ya watu, liko kwa ajili ya kukusanya pombe za watu, liko kwa ajili ya kukusanya mateso ya watu, pombe za watu, bangi za watu, magonjwa ya watu, wizi wa watu, ukahaba wa watu. Na kwa sababu hiyo Yesu apate kudhihirika ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kama utapandishwa cheo kwa sababu ya kushughulika na Mbarikiwa na kipande, na kipande, kama utapandishwa cheo kwa sababu ya kushughulika na mwenye haki na kipande, kila unayeshughulika, niko tayari kwa hukumu yoyote, wakati wowote, kuwekwa popote. Baba zangu wasingechinjwa kichwa kwa ajili ya kutangaza na kusimamia haki, Mbarikiwa nisingekuwa hapa. Niko hapa, kuna watu walihatarisha maisha yao, nitakusomea kwenye Biblia. Kuna watu waliteswa, kuna watu waliuawa, kuna watu waliumizwa vibaya kwa sababu ya haki. Biblia ikapata heshima. Niliposoma nikaanza kuchungulia nyuma kuna nini watu mpaka wawe tayari kufa. Nikajua kuna maisha yasiyo na hatia, kuna maisha yenye uheri milele na milele. Utateswa ndio, utaonewa ndio, lakini maisha yenye uheri milele na milele. Mimi niliwaambia niguseni tena na tena, mnamjeruhi nyati. Niguseni tena na tena. Huwezi kunitishia kifungo, huwezi kunitishia kuniua, huwezi kunitishia mateso. Mimi utanitishia tu kama ungeliona jambo baya juu yangu. Nitakuogopa nikitenda baya. Watu wanasema kwamba usiseme ili wakuonee huruma. Anaonewa huruma mhalifu. Mimi sio mhalifu. Kuwa mhubiri sio uhalifu. Kuwa mwenye haki sio mhalifu. Sihitaji huruma yako. Ukihitaji kunifanya chochote nifanye, ukijua ninachokifanya ni cha haki. Niache nifanye, ingawa na majeraha ya mtoto wangu aliyeondoka kwa sababu ya kadhia na udhia na haya unayosema, unasikia unatekeleza sheria. Nendeni mkakae vijana. Wametoka airport hao wote, kilabu cha maendeleo.
Kilabuni ameshika bia na anakunywa na gongo. Nimesema ndugu, tulitopia juzi tuje kuchukua. Amesema na mimi nashukuru kwanza shetani amenitawala. Mama Musa, shika pombe yako ndugu yangu, twende kanisani.
Haleluya. Wataongea siku nyingine. Nani asiyowafahamu? Tunatunga kuacha mabaya hawa. Unaweza ukamgeuza jambazi aache ujambazi bila kumpa hela, wanalala kwenye mikeka. Hata ukimpa hela anafanya. Wanalala kwenye mikeka, wanakula dona. Wamekaa hapa hawa vijana wameamua kujitisha. Unaweza ukamminya jambazi. Hawa akina Robert walikuwa jambazi, wamelala jela vya kutosha, wamepigwa vya kutosha.
Leo hii wanafanya biashara zao, wana maduka pale. Nani amewapa mitaji kama sio Yesu wa Nazareti? Akina Adonai wanajenga kwao, walikuwa wabuya madawa ya kulevya, methadone, rufaa pale zilishindwa kuwasaidia. Unasema tuna akti. Unaweza ukaakti mtu wa madawa ya kulevya akaacha kubuya madawa ya kulevya kwa mwezi mmoja, miezi miwili. Methadone zilishindwa kuwatoa. Unasema tuna akti. Nenda kaulize wewe yeyote uliye popote, mwenye cheo chochote na nafasi yoyote. Hatuna muda wa kukuigizia wewe. After all, una uwezo wa kutua mili, hauna uwezo wa kuondoa roho zetu. Hatuna muda wa kuigizia wewe. Tunatangaza Mungu aliyetuponya vidonda vya tumbo, Mungu aliyetutoa ukahaba kwenye vichwa vyetu, anaweza kuokoa vuta bangi. Na ndio maana tunatangaza, hatuna muda wa kujipendekeza kwako.